Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ahbabi, bila shaka kusimama kwangu pahala hapa patukufu katika usiku huu mtukufu ni amri mahz kutoka kwa wakubwa zangu, wazazi na walezi na waalimu zangu, nifanye yale ambayo kuyafanya hapa, na sisi hatuna budi kuyatumia tufundisha, na wakatuambia kwamba aunguaye mkono, yani ukimwona mtu sasa anapika kwa mkono wake, ujua hana kifaa cha kupikia, basi hana budi isipokuwa auchome mkono kwa mchuzi na vinginevyo. Sisi ni miko ya wenye kupika na wenyewe wapo hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupite nyendo zao, fanye yale ambayo kwamba wameyakusudia, naomba yafanyike kwa baraka zao na nafha zao. Nianze kutumikia amri hiyo kwa kusema tu kwamba kusimama kwangu katika uwanja huu leo hii kwangu mimi ni sharafu kubwa, ithbati ya neno la Allah, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Nitoe faida tu kidogo. Kipindi kile sikia mgongo ima wa nyundo au wa sururu au wa patasi ulikuwa ukigongwa huku wakati hadhara ya maulidi ikiendelea, wakawa wakipaparika na kupata tabu namna gani watasimamisha sauti ile, wakati tunasikia Qur'ani inasomwa, tawasuli inasomwa, na huku kuna mtu anagonga wala ana habari wala ahisi akina nani huko na wanafanya nini, mpaka wakatoka watu wakarukaruka kwa maneno wakamsimamisha. Naye sijui kwamba kasimama kauli ya hawa watu imekwisha, sijui. Nikaukumbuka uwanja huu, wallahi hapa mzee wangu mimi ndo alikuwa ananileta kuwaona watu uwanja huu. Ilikuwa ukitaka kuwaona watu wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, watu ilikuwa uje hapa. Hapa ndipo nilipomuona Abdalla cha Urembo rahmatullah alayh. Lakini hapa mimi ndipo nilipomuona Sheikh Ramadhani bin Abbas hapa. Wakati ule mdogo, lakini nililetwa na mzee wangu hapa pia nikamuona hapa. Lakini pia nilimuona Sheikh Abdurrahmani Shamte hapa, Haji Abdallah rahmatullah alayh nilimuona hapa mimi siku ya Maulidi kama leo. Junaid rahmatullah alayh hapa.
Sheikh Muhammad Ali Buhri nilimuona hapa na wengineo wengi, ulimi unashindwa kuwataja. Lakini tukio lile lilinipa picha na wakati huo wa udogo udogo wangu aliwahi kuja hapa Alimul Allama Ad-Darakatu Nihiriri, mufti wa Oman, Sheikh Khalil alikuja kutoa mawaidha msikiti ule wa zamani. Nyuma hapa kulikuwa kuna baa, Safari Bar. Chuma kile kinazungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala msikitini, pale baa kunapigwa mziki. Wapo nilikuwa mdogo sana. Basi bwana msadikishi, nilikuwa mdogo mdogo kabisa, lakini nina akili timamu. Na anajua haya, niliyaona mwenyewe, ilikuwepo hapa. Mzee wangu alikuwa ananileta, anafanya kazi ya driver taxi kule, akiwa yuko stendi kule, mimi nikicheza cheza anakuja kunifungia huko. Sheikh Khalil alikuwa akizungumza huku mziki unapigwa hapa nyuma hapa. Akauliza nini? Ajibiwa na wakubwa, huo ni mziki tena unapigwa kutoka baa, watu wanatabah bah. Ala, akafumba macho hivi. Alivyofungua na mziki umebuma. Mswalini Mtume Muhammad. Jamani, mwake mna habari nyinyi, mkihadithiwa vitu mnarudi mbali sana kwa maswahaba huko, hizo karne 10 na kitu huko kwa maswahaba mbali. Huu ni mwaka gani huu Kiarabu? 1437, karne 14 na kidogo, mbali sana huko. Hiyo karne hii hii niliogopa sana. Tuko maulidini kweli sisi, tunasoma Qur'ani kweli na nyundo inapigwa. Timamu ni yule ambaye kwamba anakuja na vitu vikuu vitatu: tadabbur, tadhakkur na tafakkur. Kuzingatia mambo, lakini pia kuwa ya kufikiri, hata kama asemi anafikiri sana, lakini pia huwa anajipima kwa dhikra, alikuwa wapi na sasa yuko wapi. Hiyo nukta moja nitaijazia ili nikae chini dakika 5 tutasema, nitaiweka wazi hiyo. Lakini sharafu nyingine ya mimi kusimama hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli kweli. Katika umri wangu mimi nasimama kiwanja hichi leo mara ya pili. Huku msikitini nasimama sana kwa mawaidha, lakini maulidini hapa hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ni 1988 nilikuja likizo kutoka kwa Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullahi alayhi, wanafa'ana biulumihi wa barakatihi. Sheikh Qasim bin Juma bin Khamis wa Chewa alinipa kitabu Mafahimu Yajibu an Tusahaha. Alimpa babangu, akaambia mwambie Walidi atwalii kitabu hiki, maulidi ya mwaka huu aseme yeye. 1988 ndipo nilipopata fathi na hija na kuanza kutambaa kuzungumza mbele za watu. Hapa kuliwekwa jukwaa hapa, baadhi ya watu wanakumbuka. Sema kipindi kile nilikuwa mdogo mdogo, mwembamba sana. Alama yangu iliyobaki ni macho makubwa tu, lakini nilisema na watu wakafahamu, na natarajia inshallah leo tutasema kidogo watu watafahamu. Chukueni hii picha. Kwa nini Ulizimika mziki, kwa nini nyundo tumeizima kwa kelele? Kwa nini? Na sisi tuko maulidini. Wale nani, sisi nani? Vitu gani vilikuwa vikifanywa hapa na sisi tunafanya nini? Kwa nini vile viliweza kuathir halan mubasharatan on the spot, sisi mpaka turukeruke? Nini tofauti? Wazee wangu, vijana wenzangu, tofauti nini Sheikh Abdurrahman? Kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye tumetoka huko tulipotoka tukaja hapa tukasoma Qur'ani, kaswida, salawatu alayhi nyingi. Pamoja na yote hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kummodify, kumuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imefanyika sana hiyo katika Qur'ani sana. Mwenyezi Mungu anaweza akasema maneno mengi, alafu katikati akabwagiza kutuelezea sisi namna ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue aya hii kwa mfano, unaweza kuipata katika Suratul A'raf aya 198 kwa misahafu ya Kariakoo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema wa in tad'uhum ila alhuda la yasma'u wa tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Sallu ala Taha habibikum. Wa in tad'uhum ila alhuda la yasma'u wa tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Subhanallah. Anasema Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama, na ukiwalingania watu katika huda, hidaya, uongofu, bahati mbaya la yasma'u, sio la yastami'u, huko hawafiki. Kuna tofauti ya yasma'u na yastami'u, japokuwa tunaambiwa hivi vitu tusiguseguse sana, lakini ndio pilipili ya ugali. Lazima ukifika hapa utofautishe, kwa sababu siku hizi kuna bahati mbaya moja, misikiti yote hii ndio maduka ya vitabu, misikiti yote hii. Mimi naswalisha pia huko Kichangani. Basi ukitoka mlangoni tu ni vitabu tu vinauzwa, vitabu vimeandikwa Kiswahili, na mtu akisoma kitabu akikichukua hapo, akirudi nyumbani shehe mkubwa kama yeye hakuna, kanunua mlangoni msikitini. Sasa vitabu vile bahati mbaya havitofautishi la yastami'una la yasma'u, na kwa vile watu hawapendi kwenda madarasani na kusoma, hawaoni umuhimu huo. Tukipata dakika mbili kama hivi tunatiatia hamu waje huko darasani. Mwenyezi Mungu anasema wa in tad'uuhum ila alhuda la yasma'u, na ukiwalingania watu katika huda, uongofu, la yasma'u, hawasikii, sio hawasikilizi. Kuna kusikia na kusikiliza. Basi wao hawatawafikii katika daraja ya kusikiliza. Kusikia tu pia hawasikii, maana ni viziwi, hawasikii kabisa hidaya, kitu ambacho kwamba wakikisikia na kukisikiliza wakakifanyia kazi watafikia pahala kuzima mziki kwa kufumba macho. Kwa nini? Kwa nini wanafikia hivyo? Wanasema watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Bahati mbaya hawa utawaona wanakutizama lakini hawakuoni. Hapa ndio upige mstari. Kuna kutizama kitu ukakiona na kuna kutizama ukioni. Maana yake nini? Chochote unachokiona wewe, hata hii mikrofoni iliyoshika, kamera iliyokuwa mbele yangu, dufu hilo nai, kuna lile umbile lake na ipo hakika na maana yake. Mtizamo wa maana unaomsaidia mtu katika dunia hii ni kuyatizama mambo kwa jicho kubwa, jicho la pili, jicho la kimaana. Kwa Kwa sababu lile jicho la mwanzo hata dhambi alikupi. Lakal ula wa alaika thania. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na ndugu yake Imam Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu ta'ala anhu. Akapita mtu, Saidina Ali akamtizama, akajipanga kumtizama mara ya pili kwa mtizamo wa hakika na kimaana, akamwambia jicho hilo sasa litakupa dhambi. Pale mwanzo hata kama ulimuona mguu wake na mwendo wake na harufu yake ukaisikia, lakini ukigeuka tu sasa ukatizama kwa maana ngoja nitulie, kifaa gani kile, umeondoka. Lile jicho la kwanza halina maana yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sura hizo mbili. Kuna ile picha yake kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kama kiumbe waliokuwa wakipata tabu Makuraish, mali hadha rasul yaakulu ta'am wa yamshi fil aswaq, waliitizama ile picha ya nje, mtume gani huyu? Akasema anakula masokoni, tunamuona, tunakaa naye katika mabaraza ya kahawa. Walitizama mtizamo huu, wakaona maadamu tunakula naye, tunatembea naye, anacheka kama sisi, sometime anaamka kichwa kinamuuma, huyu sio mtume kitu. Wakaacha kumtizama ule mtizamo wa ndani ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha katika sehemu nyingi katika Qur'ani. Laqad manna Allah 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin. Huu ndo mtizamo wa kimaana tunaotakiwa tumtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema ameneemesha zaidi ya neema wanazozijua binadamu kwa kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna neema na minna. Neema ni hivi tunavyoviona, kofia ni neema hiyo Mungu kakupa. Kanzu ni neema hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Watoto wake ni neema Mwenyezi Mungu amekupa. Mashamba, wanyama ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Wali, biriani, neema hiyo. Lakini kuna minna inayofanya kazi kuzichunga hizi zote. Tuichukue Qur'an. Katika neema kubwa tunazoziona sisi ni mtu kupata watoto, si ndio neema? Lakini tizama Qur'ani inasemaje kuhusu watoto. Ya ayyuhalladhina amanu inna min ba'dhi azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Waumini, baadhi ya wake zenu na watoto zenu ni maadui. Neema inakuwaje kuwa adui? Neema nyingine ni mali. Innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni fitna. Wote twapenda watoto, sote twapenda mali. Mwenyezi Mungu anataliki kwamba hizo ni fitna, ni mtihani mkubwa. Wake na watoto ni maadui. Inakuwaje mtu nimemchagua mwenyewe, nikapeleka posa, nilivyowatuma watu, nikaoa, leo hii awe adui? Uadui unakuja wa mke na uadui unakuja kwa mtoto ikiwa hujagubika minna kwa hao. Una watoto unalea unavyoona wewe kwa nadharia nyingine, huwalei kwa namna anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakuchinja tu. Siku moja msikitini Kichangani alinijia mtu mzima sana, umri wa babangu au zaidi, akanambia, Walidi bwana, mimi nataka dua kweli kweli, dua kubwa. Nilivyojitizama mie, lastu ahla lidua, sijui dua, mimi mwenyewe nataka kuombewa dua. Huyu mzee anataka dua kwangu mimi, dua gani? Nikaona ngoja nipate faida. Nikamwambia mzee, sikiliza, kuna dua ya pesa, dua ya kuolea, dua ya mvua, dua ya... Wewe unataka dua ya nini? Akaniambia tusogee mbele kidogo, tusogee. Tulivyosogea, alivyoona tuko mimi na yeye, hakuna mwingine anayetuona, akasema unamjua yule mtoto wangu? Na mimi namjua mzee yule, ana mtoto mmoja tu, bahati nzuri yule mtoto anaitwa Muhammad. Mswalini Mtume Muhammad. Jina lake yule mtoto anaitwa Muhammad. Namjua ni huyo tu, hakuna mtoto mwingine. Nyuma ya msikiti wa Kichangani anakaa. Nikamwambia namjua. Akamwambia hebu tusogee tena kidogo, tusogee. Tukapiga hatua mbili mbele. Alivyoona hatuoni mtu yote, akasema nifanyie dua bwana.
Kubwa. Yule bwana jana kaja kanambia, baba ufi tuuze nyumba. Nacheka. Sio enzi ya maswahaba hiyo, enzi za mafirauni. Maana kisa hichi kimetokea kipindi hicho hicho cha kina Kaluni, juzi juzi tu kichangani hapa. Ananiambia, baba ufi tukauza nyumba. Wallahi nyumba Magomeni inarandana na Kariakoo sasa. Kuna baadhi ya sehemu nyumba inafika bilioni 1. Bilioni 1 inafika. Mtoto yule amestruggle kutafuta maisha yake sharkan wa gharban januban wa shamala. Anatafuta maisha, kadunda kote, kaona kimfaacho mtu chake, karudi nyumbani. Mzee yuko hai, afi huyu. Sasa kabla hajakufa nimpa tangazo, bwana ufi. Akanambia, Walidi, mimi nataka dua kubwa, kwa sababu akiniona nachelewa atanisukuma na gongo huyu. Kwa nini mtoto huyu leo kafikia hapa? Anatamani baba yake afe kwa sababu ya mali. Ni neema iliyokosa minna. Ni neema iliyokosa minna. Ndugu zangu, tumekaa hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ufumbuzi wa chochote. Hao niliowataja hapa, ambao baadhi yao nimewaona, wengine nimewasikia, ni watu ambao kwamba kipindi chao hawakuwa wakishughulishwa na chakula. Ugali, wali, mkate wa asubuhi, eti mtu anaamka ishu inaomsumbua kula. Msh mumkin. Mtu wa Mtume Muhammad hashughuliki na kula, yeye anawaza vingine, kula kupo tu. Nawapa mfano wa mwisho, naona uchungu kidogo kwa kilichotokea na niko hapa. Nakumbuka kisa cha shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullahi alayh. Lazima tuwataje hawa, inda dhikri salihin tanzilul barakat. Ukiwataja watu wema baraka zinashuka, na sisi ni watu tuliokosa baraka. Siku moja Sheikh Muhammad alikuja mtu mmoja anampenda sana, mpenzi wake. Yule mtu anampenda sana Sheikh Muhammad Ayub. Akamwambia Sheikh, bwana mimi nimekuletea zawadi kuku hawa. Hawa kuku wa kisasa afuge Sheikh. Kwa sababu ni hadaya, innal hadaya bikadri muhudiha. Sheikh Muhammad hakuwaacha, akawapokea. Alivyoondoka, mimi na kijana mmoja ameshafariki, Juma Salum Kulanga, Juma Gosho, sahibi yangu sana alikuwa. Akamwambia Walidi, hebu wachukueni hawa mkawafuge. Tukaenda nyuma kule ya msikiti Masjidul Irshadul Qadim karibu na hospitali, tukatengeza banda, tunafuga kuku wa bwana. Walimea, walibariki wale kuku. Kila kukicha tukienda wanazidi tu. Sheikh anatuuliza, leo wako wangapi? Tunamwambia kadhaa. Leo wangapi? Ah, mmoja anaumwa. Yaani maswali yetu na shekhe ni hayo. Baada ya miezi kama miwili mitatu akasema, sikiza Walid, umemwona huyu mama huyu? Kuna mama mmoja alikuja, sasa namuona, mpe kuku 6. Nikaenda nikampa 6. Ghafla kaja bwana mmoja anamkumbuka kwa jina, anaitwa Shah. Sheikh anamjua sana. Shah. Akamwambia, huyu umemwona huyu Shah hana mke lakini mpe kuku 10. Waligawiwa wale kuku wakaisha wote. Halan. Kisha akaniambia twende kule kwenye banda. Akahakikisha hakuna, akasema vunja hii. Mimi naamka nawaza kuku. Kuku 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 kuku. Niache kufanya mambo eti kuku kuku kuku. Vunja mara moja, tukavunja. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqami salah. Wao nani, sisi nani? Walifikiaje pale sisi tufeli? La taqulanna kad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasala. Haramu. Msiseme watu wamepita basi, la. Kullu man dabba ala darbi wasal, kila atakayepita njia walizopita wale atafika walipofikia pale, na ziada na ziada. Masala ya kusema mtu kafa pengo lake alizibiki sio slogan ya Kiislamu, ni mipango ya Kiyahudi kuwabweteka na kuwatia watu katika tajamudi wabaki vile vile. Mtu kafa asema hatuwezi kufikia pale, msh mumkin. Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Tuliomkusanyikia hapa, Qur'ani inathibitisha kwamba tunaweza tukaziba pengo lake katika yale aliyofanya. Atabaki kuwa mtume, we hutoitwa mtume, hutoshushiwa wahi, lakini lakad kana lakum fi rasulillahi, nini maana yake? Anaigika. Masala ya kusema mimi sio mtume, nimetolewa nyongo, kwani ukiona hivyo mtu anakimbia majukumu, anataka kutukana huyo. Kisha udhiwa sasa, matusi yamemshika. Ah, mimi kwani mtume bwana, mimi sijatolewa nyongo. Usiseme neno hilo. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Ihna wa in karumat awailuna lasna ala alabai nattakilu nabni kama kanat awailuna tabni wa naf'alu mithla ma fa'alu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.